Maombi na sala ziongezeke kwa ajili ya Zuchu. Maombi na sala ziongezeke kwa ajili ya Zuchu. Maombi na sala ziongezeke kwa Zuchu jamani. Nawaita mashehe, nawaita wachungaji, nawaita manabii, nawaita viongozi wote wa kiroho kwa ajili ya kumwombea Zuchu. Alichofanyiwa Zuchu ule usiku wa harusi ya Jux na Priscilla haivumiliki. Vita ya kimwili alionayo Zuchu kwenye penzi lake na Diamond Platnumz nadhani sasa imemshinda. Hiyo ilikuwa ni phase 1. Ameshauriwa sana, ametendewa vibaya sana, lakini amekuwa ni mtu mwenye roho ya kusamehe. Ila kwa kitendo kile ambacho alifanyiwa kwenye harusi siku ile ule usiku kinafanya sasa Zuchu tumpeleke kwenye phase 2, ambayo hii sasa ni vita ya kiroho. Vita ya kiroho inahitaji maombi, na maombi kwa kweli yajikite ama yaelekezwe katika mambo makubwa matano. Jambo la kwanza ni kumuombea Zuchu aweze kumove on. Jambo la pili ni kumuombea Zuchu Mungu ampe mpenzi mpya. Jambo la tatu ni kumuombea Zuchu Diamond Platnumz atoke moyoni mwake. Jambo la nne ni kumuombea Zuchu aamini kuna maisha bila Diamond Platnumz. Na jambo la tano ni kumuombea saikolojia yake ipone na ikae sawa. Kwa hiyo jamani, tumuombee Zuchu kwa sababu mtu yoyote mwenye huruma, mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu, mtu yoyote ambaye ana upendo lazima atamuombea Zuchu kwa kile kitendo ambacho kimemkuta. Hawezi kuwa sawa mpaka sasa. Tumuombee Zuchu, tumuombee mtoto watu apendeze kiasi kile jamani, aende ukumbini peke yake, alafu aishie hapo, anaenda kunyanyasika, anaenda kuonekana yani sijui kikaragosi gani sijui. Jamani, tumuombee, tumuombee Zuchu jamani. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.